Tabia ya kusoma vitabu. Hii ni tabia ndogo ambayo inaweza kuboresha maisha yako na kufanya maisha yako yawe bora sana. Kusoma vitabu hunoa ubongo na kuufanya ubongo uwe imara zaidi. Kusoma kuna faida nyingi sana. Nimeandika kitabu kizima kuhusu usomaji wa vitabu na kiita Maajabu ya Kusoma Vitabu. Unaweza kukipata bure kabisa kwa kumtumia barua pepe mwandishi kwenda songambele.smb@gmail.com. Nitakuwekea email hiyo kwenye description kwa wale ambao watakuwa wanataka kupata kitabu hicho bure. Kitabu gani? Kitabu cha Maajabu ya Kusoma Vitabu. Bure, hulipii. Utakacholipia ni kutuma tu email yako wewe kwamba nahitaji kile kitabu kwenye email hiyo ambayo nitaweka chini kwa description, so utakipata. Sawa? Sasa unaanzaje kusoma vitabu? Hapo ndipo tunaangalia unajenga vipi tabia hiyo. Anza kwa kusoma ukurasa mmoja kila siku wiki ya kwanza. Wiki ya pili soma kurasa 2 kila siku. Wiki ya tatu soma kurasa 3 kila siku. Mpaka wiki ya 10 utakuwa una uwezo wa kusoma kurasa 10 kila siku, yani kwa siku moja. Sawa? Hii ukifuatilia, it's very strategic. Ukianza pole pole unafuatilia, unajikuta kabisa siku ya 10 wewe utakuwa unaweza kusoma peji 10. I mean kurasa 10 zile 10 bila kujishtukia, bila kuchoka, bila nini. Utakuwa mbele ya watu wengine wengi sana ambao wanakuzunguka, kwa sababu watu wengi hawasomi katika spidi hiyo. Yani wengi hawasomi hivyo. Sawa?